Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Manecha wachafu wameacha kuimba, walevi, tunafanyaje? Gaza akaambia Mwijaku, mimi kabla sijaondoka Tanzania nilikuwa shabiki mzuri wa hao watu, una hakika unaweza kuwapata?
Gaza nakaa.
Gaza zamani alikuwa anakaa Temeke, sasa hivi anakaa Bahari Beach, ana hela.
Kabla ya kuondoka Tanzania
Kabla kuondoka Temeke alikuwa anakaa Temeke bandari kule, umeshapata? Baadaye akaniambia unaweza kuwapata, nikamwambia mimi nitawapata, nitatafuta namba nitakupa. Nikatafuta namba nikampa. Baada ya kumpa namba yule akawatafuta akaongea nao bila mimi kuwepo. Baada ya kuongea nao wale mabwana, kuna cha kwanza walivyokuwa wewe wakaomba simu. Wote walinunuliwa simu iPhone. Inspector, hebu toa simu yako ile iPhone. Ngoja itoe. Wewe itoe nakuomba.
Wamenunuliwa macho matatu naye.
Nakuomba. Ngoja itoe, wewe itoe basi. Asitoe kitu ile. Umeona? Wote.
Wamenunuliwa na Gaza hii.
Wote Gaza akasema ngoja nanunulie simu. Mimi nikamwambia jambo zuri. Umeshapata? Akawanunulia. Umeshapata? Mpe hapo. Akawanunulia wote wawili simu. Cha pili nikamwambia hapana. Simu haitoshi, wekeza. Akawapa hela. Wote wakaenda kwanza kujipumzisha, unajua kujitakata kwenda saluni. Tumeona inspector alivyo. Amenyoa hivi na hivi akapelekwa. Baada ya kumaliza tukaenda kwa ile sehemu anazolala zikawa chafu. Akasema hapana. Bwana Gaza akatoa tena hela akawapiga full furniture za ndani za chumbani. Pale ndo akasema sasa tunafanyaje? Wakawa sasa hawana cha kufanya. Mimi ndo nikamwambia waambie waanze na nyimbo yao kubwa ya zamani. Nyimbo yao kubwa ya zamani ndo akafanya Mzee wa Busara Remix wakaja nayo. Kwa hiyo huku kuja kote ni kwa sababu ya mimi kuchukizwa na namna nilivyowakuta. Walikuwa kama wazururaji. Wewe umeona inspector suti alopiga?
Okay, sawa. Wakati kwenye press wanazungumza wanasema baada ya kuwataka kwenye mitandao ya kijamii walikasirika sana, na ilifikia hatua pia walikuwa wanataka kutengeneza mazingira ya kutaka kukuteka wewe.
Of course.
Jinsi ambavyo mara nyingi Mwijaku ukiwazungumzia sana watu maarufu kama hawa, maisha yako yakoje? Wakati mwingine unapata simu message za watu kumind kuhusiana na situation kama vitisho kama hivyo,
Sasa tatizo langu mimi hapa, mimi nina watu, alafu mimi sio mnyonge. Yaani mimi tukishindwana kihali cha kawaida narudi Kigoma. Unajua Kigoma tulivyo. Yaani mimi tutashindana kisheria. Ukinishinda kisheria, napiga simu kwa wazee, nakupa wiki zako mbili basi. Kwa hiyo mimi sio dua.
yaani hapa sio mambo ya kishirikina.
Ukisema ushirikiano mimi ni dua. Naambia wazee niombeeni dua, kuna mtu simuelewi.
Kabla hatujaenda zaidi, tunaomba kusikia comment yako kuhusiana na hili. Hivi nadhani kuna album mbili zimetoka, eh? I mean EP ya Mbosso na album ya Harmonize. Na imani pia umeisikiliza vizuri album ya Harmonize.
Of course mimi ni shabiki wa muziki mzuri siku zote.
Tuambie kuhusiana na comment yako kati ya EP, ni ipi ambayo pia umeiona ina angalau, yani unasema da kweli hii ni EP ya Mbosso ni
Hizi EP zote zimetoka, lakini sio za kuvuka boda, sio za ushindani za kiinternational.
Ni moja moja album.
EP ni moja na album ni moja.
EP moja moja album zote ni za ndani, sio za ushindani wa nje. Ninaposema sio za ushindani wa nje, Mbosso ametoa EP lakini amebezi kwenye maadhi ya pwani
Nzuri.
ambayo ni nzuri, lakini kwa ndani pwani.
Ama piano ile ni ndani.
EP ya Mbosso haifiki nje ya nchi, haiwezi kwenda kucompete. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama ya Kiss Daniel aliyoitoa. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama alizotoa Tekno sasa hivi nyimbo yake anayotoa hiyo. Hauwezi kwenda kupeleka kwenye ushindani ule. Wale wamefocus ki international. Ni sawa sawa kama leo uambie Yanga wakashindane mashindano ya nje ya kimataifa, wakati wao ni wa hapa hapa kama Mwenge wa Uhuru.
Kwa hiyo ulitaka sound yao iweje?
Of course lazima wangebadilisha. Mshapata. Kwanza wiki doa la kwanza kwa Mbosso. Tayari katika EP yake kuna nyimbo imekopiwa maudhui ya mtu mwingine. Tayari kwenye qualifications za kushindana kimataifa huna hapo.
Kwa hiyo album ya Harmonize sio nzuri.
Ya ndani kaandika mashairi yale ya zamani ya msuto. Unajua mashairi ya msuto ni nzuri kwa ndani, sisi hapa unaweza kuwa kasikiliza.
Lakini amesema ni albamu yake ya mwisho ya Kiswahili.
It depends sasa utaendelea kuwepo. Yaani hata mimi naweza nikasema leo ni mara ya mwisho kufanya press Hayati, lakini ita depend nitaendelea kuwepo au ndo nitarudi kufanya press kwenye guest. Kwa hiyo unaweza kwa jambo, lazima jitihada ziende na nia yako.
Unamaanisha nini kwa Harmonize?
Yaani umejipangaje kwenda kwenye nia? Unajua wewe unapokuja hapa unafanya kazi. Mimi hapa naombewa na mtoto wangu, mke wangu, Mama yangu, wakwe zangu, ndugu zangu, wadogo zangu na marafiki zangu wanaozunguka, Gea, Husna Abdul, Jose Mara, wote ninaofanya nao kazi wananiombea kila siku. Sijui unanielewa? Wananiombea kila siku. Sasa wewe naye kuna watu wanakuombea au wanakupalana?
Ana ndugu wale, kwani ana wazazi na ndugu zake?
Ndugu zake wasafi? Yaani ndugu uliosema ndugu yako ni msafi, hana mafunyefunye.
Tutajuaje kama wewe ndugu zako ni wasafi?
Wasafi, nimewataja hapa.
Tutajuaje?
Ni wasafi.
Tutajuaje?
Sasa wapo katika sehemu vyombo vinavyohusika. Husna Abdul mtangazaji bora wa kike. Gea Habibu mtangazaji bora anatambulika na serikali ya awamu ya 6 na mpaka waziri mkuu kampa tuzo.
Hao ni ndugu zako wafanyakazi wenzako?
Wewe
She, ni ndugu zangu hao ndio ninafanya nao kazi.
unawajuaje ndugu wa Harmonize sio wasafi?
Sasa nabii wako wapi?
Sio huko nyumbani.
Unaona sasa?
Kwani Mwijaku, hebu subiri Mwijaku, kwani wewe shida kabisa na Harmonize imetokea wapi? Kwa sababu nyinyi mlikuwa ni watu wa karibu wa
Mimi sina shida naye katika wasanii ambao nawapenda Harmonize.
una shida naye mpaka umeenda kumshtaki kwenye.
Hapana. She, mimi hata wewe leo, si hivi tunaongea vizuri?
Kesi inaendeleaje kwanza?
Mimi nasubiri ustawi watoe maneno. Mimi hata leo tunakaa hivi tunaongea. Wewe ukifanya kitu kinyume na maadili, yaani ukifanya kitu ambacho sio mila yetu, na kupeleka kwenye chombo husika. Yaani wewe si hivi marafiki. Wewe fanya upumbavu wa kwenda kutazama nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja, uone kama nitakuacha.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Hainihusu, lakini mimi wanasema katika kwa imani yangu.
Aliyepaswa kwenda kushtaki ni ndugu yake Kajala.
Ndio nisikize sasa, kwa imani yangu Muislamu inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga kwa Waislamu. Lakini lingine kwa Waislamu utaulizwa. Wanasema unapoliona jambo baya, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema unapoliona jambo baya liondoe kwa mkono wako. Ukishindwa kuondoa kwa mkono wako likemee, liongelee. Na ukishindwa kuongea lichukie, ila kuchukia ni udhaifu wa imani. Sikiliza, ukichukia ni udhaifu wa imani. Umeona katika Uislamu
Wewe Mwijaku mangapi umefanya ambayo pia yastahili
hadithi, mimi msafi, mimi msafi,
Usafi upi Mwijaku?
usafi upi Mwijaku?
Usafi upi?
mimi msafi. Nina jambo gani baya nimefanya mimi?
Usafi upi Mwijaku? Wewe ulikuwa
Kudhalilisha watu.
Sijawahi, haijawahi kutokea.
na kesi ambayo iko mahakamani ya udhalilishaji, ya utupu.
Nisikilize nimalize. Mahakama imetoa jibu gani? Imenisafisha kunisafisha? Sema hapa na mahakama inakusikia. Mahakama imetoa hukumu gani? Maana wale ndio wanajua sheria, wanajua jibu hukumu ya mahakama.
Mimi nacho
Mahakama imesemaje? Jibu hilo tu.
no, mimi
Nitakupiga kofi. Jibu hilo tu. Mahakama imesemaje?
sawa, imesema hahusiki ndio.
Basi tulia, ishi hapo hapo.
Sasa ndio nimekuuliza.
Tulia, nenda kule haraka, usinivuruge, nenda kule. Huwezi kuingilia mamlaka ya sheria, chombo cha dola kile kimekaa pale kuhakika kutenda haki. Leo huyu nataka niwaambie pia, huyu atazamwe. Unaikosoa vipi mahakama? We unawezaje kuinyoshea kidole mahakama?
Sija
Mahakama unawezaje kuinyoshea kidole? Yaani sijajua ujasiri au ndio nyinyi au kwa sababu ndugu yako ni kiongozi, kwa hiyo unataka kutumia kiongozi wa ndugu yako kuanza kuonyesha makucha yako, si ndio?
No.
Tunajua una undugu na kiongozi mkubwa. Sasa unataka kumtumia kiongozi kwa sababu yeye ni waziri, amepewa nafasi na hii Bongo 5 anaifahamu. Kwa hiyo unataka kutumia nguvu yako. Nakutazama.
Sawa Mwijaku.
Namtazama na nyinyi muangalieni, nakutazama. Na ndio maana kuna vitu navifanya sivielewi.